Ni ahadi aliyoitoa mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo kugawa mashine za kuchapisha na kutoa kopi. Tayari mbunge huyo ameshakabidhi zaidi ya mashine 16 katika shule za sekondari jimboni humo. Walimu na viongozi mbalimbali katika shule za sekondari Burunge na Gichameda wanashukuru kwa hatua hiyo.
Na mheshimiwa mbunge wangu ni mdau mkubwa sana wa elimu, na mimi nilianza kuona vurugu zake mwanzoni mapema mapema, naona kwenye grupu la wakuu wa shule, naona photocopy iko kule, photocopy iko kule, na mimi nikachomekea kidogo. Siku moja kama unakumbuka, tulikutana pale kwenye hoteli pale tunafanya ile kazi ya LAC mwaka jana, nikakuchomekea kidogo.
Mwetesi.
Headmaster wa Goroa akasema ije kwangu kwa sababu shule yake ni changa. Mheshimiwa akasema hapana, ni ya Burunge. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu nashukuru sana kwa hayo yote kwa niaba ya shule. Lakini pamoja na hayo mimi nakushukuru sana kwa hata hiki kidogo ambacho umeniletea. Kwangu mimi ni kikubwa sana. Ilikuwa nikitaka kwenda kutoa hata kutuma barua ya kuchapa, ninaenda kwa jamaa yangu hapa, ndugu yangu headmaster wa Nkaiti Sekondari, naenda kulia pale, sasa nisaidie photocopy machine bana. Kwa hiyo niwashe gari au nichukue bodaboda niende Nkaiti. Lakini kwa sasa naona changamoto hii kwangu itakuwa imeshakwisha na wanafunzi wa Burunge Sekondari watafanya mitihani kwa wingi. Mimi ni kuahidi kama mkuu wa shule pamoja na walimu, tegemea matokeo chanya Burunge Sekondari. Na mwakani utakapoona matokeo ya kwanza, we tafute Burunge Sekondari imekaa sehemu gani. Alafu hapo sasa ndio niwajibishe kwenye hilo. Lakini kwa sababu ombi langu kubwa ilikuwa ni kupata photocopy machine. Sasa nimepata, sasa hivi tunasema kazi ifanye nini?
Kazi iendelee.
Iendelee.
Sana cha mashine kwa ajili ya vijana hao walioko shuleni. Hao vijana wameteseka sana, na huu sio muda wa chaki tena wala wa kalamu, ni wakati wa kutumia kompyuta. Ndipo ulimwengu ulikofikia, na wewe ndiwe ambaye umeweza kulifanya hilo katika programu zetu za shule yetu ya Gichameda. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana. Jisikie uko nyumbani. Gichameda ni kwako, na sisi kila mahali tunakuombea ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Labda nirudie kusema kushukuru tena kwa kutukabidhi hii mashine. Mwanzoni sikutaka kusema, lakini nisema jambo la tatu, kushukuru kutuletea mashine hii. Hii ni chachu katika maendeleo. Hii shule ilikuwa na ufaulu wa 56%, lakini sasa hivi tuna ufaulu wa 100% kwa miaka kama mitatu mfululizo. Hiyo zero tulishaifuta, haipo. Na wanafunzi walioenda vyuo pamoja na form 5 mwaka huu ambao walifanya mtihani mwaka jana ni 74%. Ni wanafunzi 9 tu waliacha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana katika chachu uliyosema.
Naye mbunge huyo ameahidi kuendelea kutoa mashine hizo katika shule zote za sekondari na msingi zilizopo katika jimbo lake.
Sawa, kwa ndugu zangu, kubwa leo kwa kweli, kubwa leo ilikuwa si mkutano hasa wa hadhara kama nilivyosema, nilikuwa ni katika mwendelezo wa kugawa hizi photocopy machine kwa ajili niliahidi hapa. Na kwenye wilaya hii tuna shule za sekondari sasa nadhani 38 mwalimu.
Sasa 38, yes.
38. Sina hesabu sahihi lakini nadhani hii inaweza kuwa shule ya 17 leo mnapata photocopy.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nikigawa na hii sio mfuko wa jimbo jamani. Hizi ndio napambana kwenye mshahara kuna gawa kidogo kidogo. Hizi sio mfuko wa jimbo wala sio serikali, ni za kwangu binafsi.
Yeah, okay.
Nimeshagawa shule nadhani ya 17 na mpaka 25 Mungu akipenda inshallah shule zote zitapata.
Yeah. Yeah, okay.
Ikibaki itakuwa chache lakini tutagawa. Tutajitahidi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio jukumu hilo nalifanya kwa sababu kule ambapo tumepeleka nimeona matunda mazuri. Mwalimu, tumewasiliana na wenzako?
Yeah.
Tulianza na Alagaya, walikuwa wanajitahidi na yeye wa kwanza kabisa niliwapa wale. Wamesogea. Mamire nao juzi wamesogea sogea.
Yeah.
Naona wanakwenda vizuri. Hata kule Dabili wanasogea sogea, kule Masabeda, Duru kule Haitemba, Galapo wanakuja kuja.
Yeah. Yeah, sir.
Kwa hiyo naamini hapa pia kwa sababu inasaidia wanafunzi kufanya mitihani mingi.
Mingi, yes.
Sasa labda nikitoka hapa pia nikapambana na umeme kwa sababu sasa tunataka mitihani itoke mara nyingi watoto hawa watoto mko tayari jamani eh? Mtafanya mitihani mingi sana, wale form 2 mtafanya majaribio ya hapa na pale. Mwisho wa siku nyesi ndio wabunge watarajiwa, si ndio? Semeni amen, si ndio? Hapa si kuna madaktari hapa au? Hapa kuna marubani, kuna madaktari, kuna wabunge, kuna mawaziri hapa. Anaweza katoka rais hapa kwa nani ajua ndio kutoka nani baadaye.
Yeah.
Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo nyie someni kwa bidii. Sisi wazazi wenu tutajitahidi sana kuhakikisha mazingira ya kusoma yanakuwa mazuri pamoja na kama hizi mashine tunazitoa. Sawa jamani wanafunzi eh? Umeelewa eh?
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.